NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Namna gani sasa wananchi au wachimbaji hao wanaotumia zebaki wanaweza wakajikinga kwa taratibu mbalimbali ili kuhakikisha kwamba hawaathiriki na hayo matumizi ya zebaki, ikiwa ni pamoja na matumizi ya sahihi ya vitendea kazi PPE, kuvaa gloves, kuchoma dhahabu yao wanayoipata kutoka kwenye migodi yao kwa kutumia taratibu nzuri, kwa kutumia vigida au retort, na kuhakikisha kwamba sasa uchenjuaji wa dhahabu unaofanyika unafanyika katika maeneo ambayo yamezuilika kwa ajili ya shughuli hiyo tu, ili kusiwe na muunganiko wa watu wengine wanaokuja kwenye maeneo hayo, lakini pia pile kusiwepo na uwezekano wa kuona kwamba sasa mabaki ya kama tailings na maji yanayobaki mara yanaingia kwenye mazingira ambapo yanaleta madhara kwenye upande wa mazingira. Sasa tafiti zilizofanyika zimeonyesha kwamba zebaki na madhara makubwa sana kwenye miili ya binadamu, wanyama, mimea, pia pile kwenye mazingira. Na baada ya kuona hayo sasa, tafiti mbalimbali zikaendelea kufanyika ili kuona ni bora kukawa na teknolojia mbadala ambazo zinaweza zikatumika sasa badala ya kutumika na zebaki, ni kama ambazo sasa tumetoka kujifunza juzi kule sehemu ya Shilalo na sehemu za Rwamgasa, ambazo pamoja na kwamba tu zinakuwa ni zinaleta uzalishaji mkubwa, vile vile zinalinda watumiaji wale wachenjuaji kwenye upande wa mazingira na vile vile kwenye upande wa afya zao.
Kutokana na madhara ya kemikali ya zebaki katika uchimbaji wa madini, wachimbaji wadogo wanashauriwa kutumia matumizi salama ya zebaki wakati wa uchimbaji wa madini. Ni muda mwafaka sasa wa wachimbaji wadogo kutumia njia mbadala ya kuchenjua madini bila kutumia kemikali ya zebaki.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.